Naondoa tirelo kukerela apakeraiti laistideply. Haleluya, santu reploide. Haleluya, stide glory. Ha ke raiti ple la ka ka ka. Haleluya. Mi naona watoto mapacha ndani ya tumbo lake, yai mbili kwa pamoja. Right deployed. Katika tumbo lake atazaa watoto mapacha. Andikeni siku ya leo kwenye tariki ya leo katika kanisa hili, na wale watoto watakuwa baraka kwako. Deployed. Kwanza na mwenyewe unawatakaga sana wafanane. Life deployment. Bwana anasikia kilio chako. Ku reploides. Neema iliyo ndani mwako ni neema kubwa. Mi naona uko na neema ya kuombea watata na watasa wanafunguliwa. Reployment ndiyo kazi yako, huduma yako. Ukiombea watasa nao watasa wanapata mwili vimeshaanza right glory. Umeshaanza kusikia kichwa baridi, mwili kama vile
Magonjwa.
Gonjwa gonjwa ndani. Reploide. Swali kwako, umesikia
Kuko wakati fulani uko nasikia kama vile baridi, kichwa kimeuma sana, umejisikia kama kizunguzungu imeanza kuzunguka tena.
kichwa
Imepoa, imepoa.
Kwa sababu mimi hapa, mimi sikuoni, watu wanakuona hapa, mimi nakuona kwenye kitanda cha hospitali. Una nani nini hiyo wanaweka
Maji tu.
Eh?
Hiyo wanaweka
Na amewekewa nani drip. Yes.
Nakuona kwenye hospitali. Una neema kukanyaga siku ya leo hapa. Kuna kile Bwana aligusa roho yako siku ya leo ukanyage mahali hapa.
Ndio.
Ndipo yale magonjwa yako naenda kuishia hapa, hautasikia tena na utashuhudia Mungu wa madhabahu hii. Ni Mungu mkubwa, ni Mungu wa maagano makubwa. Kwa yeyote ambaye anakuya na magonjwa, kwa yeyote ambaye anakuya na shida, kwanza Bwana akupe kazi, kazi nzuri tu, ukae vizuri na mke wako, avae vizuri, umulishe vizuri, kwa sababu ndio yanakuchanganya sana kwenye akili yako, sivyo? Kama ni uongo sema. Hapo ulipo damu haipiti vizuri kwenye mishipa yako. Resti de dosti, yaani imekwisha kubushe life reploid kubushe kwenye Swahili.
Yaani mishipa ya damu yako haipitishi kama jinsi inavyokuwa kawaida. Kunakuwa vitu fulani vinazuia damu isipite tena kwa haraka.
Yes.
Ungefikia muda fulani ungejikuta unalala, unatamani kuamka, unashindwa. Kulikuja siri ya giza. Kulikuwaka siku moja saa 12 ya usiku, ndio saa zero
Saa 6 usiku.
Saa 6 usiku kulikuweko na pepo moja ilikiaka ikakutembelea, lakini ilikuta maombi kidogo ndani mwako, laiti ikakuvamia. Ile pepo iko naenda na wewe taratibu taratibu mpaka pale utafikia kipimo na laiti deploy. Analala akitamani amke asubuhi inashindikana. Amesikia kama mwili si wa kwake, kama mwili amebeba kitu kizito kenye anashindwa hata kusimama. Ungefikia kipimo ungepoza, na wakati ungepoza laiti deploy, ndugu zako wangekuchukua wanaenda na wewe kuwafumo.
Kwa waganga.
Wakati wangeenda na wewe kuwafumo,
Kwa waganga, kwa waganga.
Ndo ingekuwa mwisho wako, raiti ungefariki. Kuanzia leo shikamana kwenye madhabahu hii, kwa sababu kwenye madhabahu hii kuna neema yako na wewe. Right, kwanza una neema, mke wako anachakua madhabahu ambayo inajua Bwana wa majeshi ni madhabahu ambayo haichanganyishwi na vitu vichafu.
Haleluya.
Lakini kuna mashaka na hii dhehebu kwa sababu unaona kuna watu wadogo, lakini pana Mungu mzima hapa.
Ndani ya
Piga makofi kwa Bwana Yesu.
Sema kuanzia sasa, kuanzia sasa, sema kwa ushujaa, kuanzia Vile vyote nasikia kwenye huu mguu
Sasa vile vyote navyosikia kwenye huu mguu
vianze kubakilia kwenye hii maji, vibakie kwenye huu maji, nisisikiake tena katika maisha yangu, zimurudilie ule ambaye alinitegea mimi.
nianze kubakia kwenye haya maji, vibakie kwenye haya maji, nisisikie tena katika maisha yangu, Nimrudie yule ambaye alinitegea mimi,
Alitamani mimi nisifikie baraka yangu.
Alitamani mimi nisifikie baraka yangu.
Kuanzia leo nianze kuishi baraka yangu, nianze kuishi baraka yangu ile ambayo Mungu alinipangia.
Kuanzia leo nianze kusikia baraka yangu, nianze kuishi baraka yangu Ile ambayo Mungu alinifanyia.
Piga kikelekele na makofi